Wa faida, mambo vipi? Hii ni RF Entertainment Chamber ambayo inakusogeza karibu na yale yote ambayo yanahusu upande huu hapa wa burudani hapa nyumbani Tanzania. Kama tunavyojua, tarehe 31 Disemba 2022 Diamond Platnumz anakwenda kuchapa show yake ya kufunga mwaka katika hoteli ya Ramada Beach Resort jijini Dar es Salaam kule. Leo kupitia kipindi cha Wasafi FM cha The Switch amefanya interview pamoja na Real Omi, lakini pamoja naye Amigel, au sio eh? Diamond Platnumz ameongelea mambo mbalimbali kuhusiana na show yake ambayo ataichapa kesho, lakini mbali na hayo pia ameelezea review ya mambo mengi ambayo yametokea kwa mwaka huu 2022. Kwa upande wa lebo yake tunajua kumekuwa na mambo mengi. Rayvanny alikuwa ni msanii wa record label ya Wasafi, lakini mbali na kuwepo pale alianzisha record label yake, kukawa na story story za chini chini. Rayvanny anatoka Wasafi, amefuta picha huku na huku, kule na kule, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe akathibitisha kuwa ametoka Wasafi. Tofauti na wasanii wengine ambao wametoka Wasafi, Rayvanny amekuwa na ukaribu sana na Diamond Platnumz. Hata walimwengu wakauliza hivi inakuwaje tena Chui ana ukaribu kinoma noma na Diamond Platnumz, ama zile hela ambazo wenzake wanalipishwaga yeye hajatoa, ama imekuwaje? Kama unafuatilia vizuri, hivi majuzi tu hapa kama wiki tatu zilizopita, Rayvanny alimshirikisha Diamond Platnumz kwenye mdundo wake mpya Mtongoze. Unanitaka namna gani vipi basi mtongoze. Umeona bwana, miongoni mwa midundo ambayo imefanya vizuri kwa namna yake kwa miezi hii ya mwisho mwisho wa mwaka. Umeona Diamond amemsifu sana Rayvanny kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wameondoka kwa uzuri. Wameondoka kwa uzuri, wamemalizana biashara. Manake mziki ni biashara bwana, sasa hivi. Biashara imeisha, lakini mbali na biashara kuisha, maisha mengine inabidi yaendelee. Lakini Diamond pia ametudukulia kidogo kwamba Rayvanny amesign deal ya zaidi ya shilingi bilioni 1, umeona bwana, na kampuni moja nje huko. So ni kuonesha namna gani ambavyo mziki wetu unalipa. Umeona bwana eh? Iko hivyo. Lakini issue nyingine ambayo Diamond Platnumz amegusia ni kuhusiana na ukaribu wake na Marioo, Toto Badi. Kumbe bwana Marioo kuna kipindi fulani hivi ambacho aliendaga kuomba kusainiwa na Diamond Platnumz. Lakini hili hapa nilitaka tuweze kubalance na upande wa pili. Je, Marioo ni kweli alienda kwa Diamond kuomba kusainiwa katika record label? Maanake nikitizama mzani wa Marioo kwenda kusainiwa tena Wasafi, mjomba. Tukirudi nyuma kabla ya Bia Tamu, jamaa ana series ya nyimbo nzuri ambazo zinafanya vizuri. Kwa mfano sasa hivi ametoa albamu yake ambayo ikiweka kwa albamu nzuri kwa mwaka huu 2022. Of course Marioo yupo. So walimwengu wanauliza, ni kweli Marioo alienda kuomba kusainiwa kwa Diamond Platnumz kwa issue gani? Kuna issue gani ambayo ilimfanya yeye aende huko? Maana kabla ya Bia Tamu Marioo ana nyimbo nyingi tu ambazo zimeenda mjini. Kwa maana kumaanisha tunaweza kuona wasanii wanatoa nyimbo nzuri, wanaishi vizuri, lakini bado wanahitaji support ya kufika mbali zaidi, ama inakuwaje? Lakini mbali na hayo pia Diamond Platnumz aligusia issue yake. Watu wengi walikuwa wanajua bwana Diamond bwana aligusia kwenye story yake kwamba hata mbuzi ambaye ni Young Lunya atampandisha Simba stejini. Alikuwa anataka apande na Simba bwana. Lakini akashauriwa bwana, siku ile bwana kuna watu pale Simba anaweza kaleta tafrani pale. Siku hizi kuna wale Simba wale ambao wanakula biskuti, Simba wanapiga selfie bwana. Umeona bwana eh? Hii inakuwa inakaaje kaaje kiutaalam. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi. Hii ni RF Entertainment, mimi naitwa Rafiki wa Faida.